Bana, mambo vipi mtazamaji, mfuatiliaji, mtu wa karibu sana wa chaneli yetu ya Bio Media. Nikukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa kukaribia kwa ajili ya kutazama zile habari mbalimbali ambazo tumeweza kukuandalia. Kipi kimeweza kumake headline, kipi ambacho kimeweza kuchangamsha watu katika mitandao ya kijamii. Basi Bio Media inakusogezea ukubwa na undani wa matukio yote. Leo tuko na story ambayo mwanadada Mange amemjibu Aunty Ezekiel baada ya kuomba radhi mashabiki kwa kuposti picha za utupu mitandaoni. Bana, msanii wa filamu nchini Aunty Ezekiel amesema kinachopelekea aitwe na bodi ya filamu nchini ni kuweza kuchapisha picha chafu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Akiwa anazungumza na waandishi wa habari muda mchache tu baada ya kikao na bodi hiyo ambacho kilifanyika siku ya Julai 10, Anti alisema nilichoitiwa ni baada ya kuposti picha ambazo hazikuwa na maadili mazuri. Kama Mtanzania sikustahili kuchapisha picha zile, kwa hiyo ndiyo maana niliitwa hapa. Na Anti pia amesema wasanii kuna muda wanajisahau na kuweka maudhui ambayo ni kinyume na maadili, kitu ambacho hupotosha kizazi kijacho. So nipite tena na nukuu kutoka kwa Anti, anasema kama wasanii kuna muda tunajisahau na kuposti vitu ambavyo havipendezi. Hata wanaotamani kuwa kama sisi tunapotosha kidogo, lakini kilichopo kikubwa ni maadili. Nadhani tukijiweka vizuri kwenye maadili kila kitu kitaweza kwenda sawa. Anti aliweza kukuongeza kusema hivyo, lakini pia Anti amesema baba watoto wake ambaye ni Kusa hapendelei sana kumuona amepiga picha za namna hiyo, na ndiyo maana alikuwa mtu wa kwanza kabisa kumwambia azifute mtandaoni baada ya kuzichapisha. Anasema Kusa ni mtu ambaye kwanza kupiga picha na nguo kama ile hapendi, na sio vile tu, kuna baadhi ya nguo hapendi, kwa hiyo hata vingine mimi nafanya tu, lakini kuna muda nalazimisha kama msanii. Kama ingekuwa amri yake ningekuwa navaa nguo ndefu asubuhi mpaka jioni, alisema Anti kuhusiana na upande mwingine wa Kusa ambaye ni baba watoto wake. Hata hivyo, Anti amewaomba radhi mashabiki zake na kuambia ataendelea kuposti picha lakini katika njia sahihi bila kukiuka maadili ya Mtanzania. Anasema kwanza niseme nimewakosea, wanisamee na tuanze upya. Nitaposti picha, sitoacha kufanya matangazo yangu, lakini katika njia sahihi bila kuvunja maadili. Na mtazamaji utakumbuka Aunty Ezekiel aliandikiwa wito huo na katibu mtendaji wa bodi ya filamu Tanzania Dr. Gervas Kasiga Julai 7 akimtaka msanii huyo kuwasili Julai 10 katika mamlaka hiyo. Sasa baada ya mwigizaji Aunty Ezekiel kuomba radhi kwa mashabiki zake na watu wake wa karibu kwa kilichotokea huko Instagram baada ya kuposti maudhui ambayo kama yamekiuka fulani hivi maadili, tunakuja kwa dada wa taifa na mwanaharakati wa mitandao. Hapa tunamzungumzia mwanadada Mange moja kwa moja, kama hakupendezwa pia na maudhui hayo, pia kama hakupokea vile msamaha ambao Anti aliweza kuomba. So kupitia Mange Kimambi hapo akaandika ujumbe mzito ambao kama amemchana makavu hivi Aunty Ezekiel na wasanii wengine special hapa Tanzania wenye tabia kama hii. Ngoja nikusogeze kile ambacho kiliweza kuandikwa na mwanadada Mange. Ameandika, wasanii wengi hasa wa kike huko Bongo huwa wana hii tabia, lengo ni kutafuta followers waweze kuuza biashara zao na kupata matangazo kwa kujiongezea umaarufu Tanzania. Wengi huwa wanapenda maudhui ya wanawake wanaopenda kuwa utupu, kwa hiyo hawa wasanii huwa wanatumia njia hiyo hiyo ili kupata wafuasi, jambo ambalo ni kama wanajizalilisha tu. Anti kusema ameteleza kuposti hizo picha si kweli. Mtu huwezi kuteleza kwa jambo kama hilo la maudhui sio na maadili. Amefanya kwa kukusudia, ni bora angepewa adhabu au angepigwa faini, maana amefanya kwa kukusudia. Kumwacha huru inaleta taswira kwa wengine kufanya kama alivyofanya yeye Anti. So Aunty Ezekiel angepigwa faini ingepelekea na wengine kuogopa kabisa kufanya hivyo. But anyways, wabongo wengi huwa wanapenda sana maudhui ya hivyo, wanapaswa wajirekebishe hawa wasanii, maana wao ni kioo cha jamii. Wanaoyafanya wengine huwa wanaiga, kwa hiyo inaweza kupelekea uvunjifu wa maadili hata kwa watoto wadogo. So baada ya kuzungumza hayo bwana Mange, mashabiki wameweza kumvaa na kumshushia kichambo pia kwa kusema leo hii shetani kageuka kwa malaika, maana yeye ndo anaongoza kwa maudhui ya aina hiyo mara kadhaa. Sasa inakuwaje leo amebadilika na huwa anayeposti kwenye akaunti zake ili kudhalilisha wengine? Leo imekuwaje kauli ambazo ameziongea zimeonekana ni polite sana. So mashabiki wameweza kuzungumza baada ya Mange Kuandika na yeye hivyo kwamba hajapendezwa na kitendo cha Aunty Ezekiel kuposti maudhui ya sofa kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa ni tamati ya story hii, lakini mimi nikuulize swali, nini maoni yako wewe ambaye unafuatilia channel hii ya Bio Media kuhusiana na tukio hili ambalo tumeweza kukusogezea? Unadhani ni kweli kitendo kizuri kwa wasanii wetu kujidhalilisha mitandaoni, lengo ikiwa ni kuweza kujipatia umaarufu zaidi, lakini pia wafuasi zaidi? Maoni yako ni yapi? Nitakuwa nayapitia mara tu baada ya wewe kuyaandika katika comment section. Uwe na wakati mwema, endelea kusubscribe na kutufuatilia.